Salama wapendwa, hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tufanye wali wa kukaanga ambao tumetia nazi pamoja na nanasi, ni mtamu sana. Utapika wali wako kama kawaida, kama hivyo nilivyofanya, kisha utachukua goza ama kitambaa chepesi kama unacho, utafungia nanasi lile tunda kama tunda, kisha utaweka katikati ya wali kama hivyo. Baada ya hapo utatia tui bubu au tui lile la kwanza kwenye wali na kufunika kuacha ukauke. Kisha pembeni utachukua pani nyingine na kisha utaanza kukaanga nyama yako. Yaani kama hivyo unaofanya hapo, hii nyama kisha ulichemsha pembeni na ikaiva kabisa ikawa laini kama hivyo unaofanya. Utaikaanga vizuri mpaka ibadilike rangi na kuwa kama golden brown. Baada ya hapo utaitoa, kisha utapunguza mafuta kidogo na utaanza kukaanga kitunguu maji kama hivyo. Baada ya hapo utaweka pilipili boga ile nyekundu, njano na ya kijani kama utapenda na kama unazo zote. Pia utaweka carrot kama hivyo nilivyofanya kiasi tu. Baada ya hapo utaweka vipande vya nanasi kidogo. Sasa utakata, unaweza kukata kwa cubes kama hivyo nilivyofanya mimi au vinginevyo. Baada ya hapo utaweka spring onion. Spring onion wapendwa ni vile vitunguu vya majani. Kisha utaongeza ile nyama yako na utaongeza turmeric kiasi, utaweka curry powder pia. Mpendwa, pia kiasi au kipimo inategemeana na wingi wa watu wako. Mfano mimi, huu wali ulikuwa ni wali vikombe 4 na nyama ilikuwa ni steak tupu nusu, na ikatoka vizuri na ikatosheleza kwa kipimo cha familia yangu. Kama una watu wengi basi utaongeza zaidi. Wali ukishakauka vizuri utautia katika ule mchanganyiko wako na kuanza kuukaanga hadi ukaangike na uchanganyikane uwe vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Kwa hiyo huu wali wetu umechanganywa nanasi kiasi na pia nazi. Kwa hiyo testi yake ni nzuri na tamu hasa. Ni chakula kizuri kwa ajili ya lunch au hata dinner, vile upendavyo wewe. Ni recipe ambayo ni rahisi sana, unaweza ukaandaa na ni unaandaa kwa muda mfupi mno. Kama umependa hii recipe usisite kujaribu, nina imani utaenjoy sana wewe pamoja na familia yako. Pia mpendwa, usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube, kulike, kushare na hata kucomment kama una swali lolote lile. Nitakujibu, na nikichelewa usihofu, nikipata nafasi nitakujibu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana na shukran sana.